Nini? Kukata tamaa ni sawa na kuangusha falme lisi kutoka kwa babu yako. Na kama una mipango ya kuangusha falme hii, sitokuacha. Ama zako ama zangu. Humu kuna macho na ulimi wa yule mtoto tuliomfukua jana.
Asikwambie mtu. Ni heri usiwe unasikia kuliko kuwa kipofu.
Pembeni kimya na uchola mchezo.
Mbona unakwenda kinyume na taratibu za chama na mzimu wa Luzaga? Wote tunafahamu kwamba kanuni zetu, mume au mke anapaswa atoke ndani ya kundi hili.
We ni nani na siri ipi hiyo?
Kuna wanyama wakali mama. Kwanza hivyo wewe mzimu wako unafanana na miembeli wewe.
Muznei, Muznei, aliita mara kadhaa, lakini kimya kilitawala. Mvua nayo ikaongeza kasi. Sauti ya matone ya mvua yalisikika kama ala ya muziki yaliyosindikiza kilio chake.
Usijali, yule ni mtoto mdogo.
Lakini kwa hili nitarudia zama zangu.
Shado, mbona kama vitu umepungua?
Zima mwanangu, unakuwa kama mgeni. Tunakaribia kufika, ndio maana unaona wepesi.
Libauka? Ndio Libauka. Ndio chaguo langu. Na ndio mwanaume wangu nilokutwa naye.
Ukimwona mjamzito anatema mate puu, ujue mtoto tumboni kajamba.
Msiba huo unaenda wapi?
Hapo kijiji cha mbele hapo
Haya. Sisi tutakuja kuungana.
Siku hiyo ndio siku ambaye amepata ujauzito. Ila dawa na kila kitu nimekufungia. Hivi sasa unaweza ukaanza safari.
Na yeyote atakayenipinga nitamfanya kitoweo.
Na Zainabu kitu alichokifanya kimoja, alikubali kila kitu anachosema Kidile ili iwe njia rahisi ya kukupata wewe na kukuangamiza.
Safari ilianzia kina Siwa na mahitaji yote yalifanyikia kule na kumwaga hata mama yake. Yaani nazidi kuchanganyikiwa jamani.
Nyamaza Habiba, usilie.
Lengo lao wanataka kuue.
Ona. Alipoamua kumpa mama yenu ushanga ambaye umevaliwa na Siwa mpaka hivi sasa. Kuanzia hapo Miembeli akawa mahututi sana.